2025 tutakuachia ugombee urais. Sisi hatutogombea, tutagombea uwakilishi, tutagombea ubunge, udiwani, ili tukuache utuongoze, tukamilishe hii safari ya kuitengeneza hii nchi, kwa sababu mimi leo kamishna na wewe na wengine hapa tuna faida tumeyaona ya nyuma, tunaona na ya mbele kunakokwenda. Mimi simuoni katika watoto wangu kwa na yote ambaye anaweza akaja akatatua tatizo changamoto hii tulionayo. Mimi naona tu kwamba yeye ukifika wakati wake, na ikiwa ndio hivi tunavyokwenda, kama mimi sikuchukua nafasi yangu nikayarekebisha leo nchi hii, huko mbele watakuja kuuana kama kuku, kama Haiti, kama Jamaica na kwingineko. Nchi haitakuja kutawalika kama tutakwenda hivi tunavyokwenda hii leo. Hatukuchukua dhamana ya kiuongozi tukayarekebisha, kwa sababu baada ya yote hayo tumekwenda hilo, tumekwenda vikao mbalimbali kwamba yatekelezwe tuliokubaliana, hata moja hata ukucha hakuna lilotekelezwa. Kwa hivyo tuko pale pale, tuko nyuma zaidi nditi kuliko pale tulipokuwa. Tulifika pahala sisi tulipoona hapa yameshindikana, tukaenda kumuona Rais wa Muungano ambaye pia ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na baada ya kuelekezana na makamu mwenyekiti hapa wa CCM kwamba basi nyinyi kazungumzeni na mwenyekiti wangu atakavyotuelekeza, sisi tutasimamia. Tukaenda kuzungumza naye kamati ya uongozi yote ya chama, na baadaye siku ya pili akatuita watu watatu, mimi na Ismail Jussa hapa na Babdun, kutupa assurance kwamba yale tuliokubaliana basi yatakwenda kutekelezwa. Kwenye kikao kile tulikubaliana hatimaye kwamba iundwe kamati ya kusimamia utekelezaji, mambo matatu angalau ya kurudisha imani kwa watu, halafu yale mengine mengi tuje tuyatekeleze baadaye. La kwanza kwamba tufanye marekebisho ya secretariat yetu, sababu ndio tatizo. La pili tufanye marekebisho ya sheria ya uchaguzi na hasa kuondoa kura ya mapema. Na la tatu kuna watu 21,000 ambao sisi tuliweza kuwa document tena kwa kushirikiana na baadhi ya taasisi za serikali, tukawa document watu 21,000 ambao kwa maksudi hawapewi zana ID ili wasipate kuandikishwa kwa wapiga kura na ni haki yao. Tunao majina yote na patikula zao zote. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba basi hawa kuwafanywe operation maalum ya kuwasajili wapewe zana ID zao ili kufika wakati wa kuandikishwa wapewe. Tukakubaliana, tukaunda kamati ya makatibu wakuu, katibu mkuu Nchimbi na wasaidizi wake Dimwa pamoja na Vuai kwa hapa, na kwetu sisi Ado pamoja na Omar Said Shabani mwanasheria mkuu wa chama chetu pamoja na Mheshimiwa Said Ali Mbarouk. Tumekwenda wenzetu, hayo yameshaamuliwa kwenye kikao na mwenyekiti wao. Tulipofika kwenye kikao, badala ya wao kutekeleza wakasema haiwezekani sisi tutekeleze yote haya, haiwezekani ACT mpate yote matatu. Yaani yamekuwa sasa ni ACT Wazalendo, sio ya nchi. Kwa hiyo wakasema haiwezekani, sisi tuko tayari watu wapewe zana ID na huyo secretariat au mkurugenzi na fanyiwe marekebisho, lakini hili la kura mapema haiwezekani kuondoka. Sikwambia mambo ya ajabu. Wajumbe wetu walikuwa na clear instruction, tuliyasikia kwa sababu kwamba wenzetu wanataka kwenda huko. Tukaambia hichi si kikao cha negotiation, negotiation tulishamaliza, tulishazi conclude, tulishatia saini na kiongozi wenu, kiongozi wetu pia wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo sisi wajumbe wetu wakasema hiyo haiwezekani, hichi si kikao cha negotiation. Kwa hiyo kikao ndio yakaishia pale pale. Sisi tunajua kwamba kuna juhudi ambazo zilifanywa kutaka haya yaje yatekelezwe. Huyo alioamua alikuja hapa Zanzibar Lakini hapa watu wakagoma Zanzibar. Hatutaki kuingilia, maana alifanyika kwenye vikao vyao, hatutaki kuyasema sana, lakini tuna taarifa za uhakika kwamba hapa wao walioma kwamba haiwezekani kura ya mapema ikaondoka. Tumeyaona mengi baada ya uandikish, tumekuja zoezi la uandikishaji, tumeona ndo hao watu 21 at least wa document. Sisi tunao wengi tunawajua zaidi ya hao karibu 40,000 ambao wanastahili kupewa ZANID hawakupewa. Kuna watu ambao hawastahiki wengi tu wameandikishwa hapa, tena wengi sana, wengine wadogo hata hawajatimiza umri lakini wameandikishwa. As we speak, sisi hapa sasa hivi kuna watu wengine walipewa hizo ZANID zimezuiwa, hawakupewa. Walioandikishwa wengine mpaka leo hawajapewa vitambulisho vyao. Kuna wakati wa uandikishaji wenyewe sisi kuna viongozi wetu kadhaa walidhalilishwa, wengine wakaumizwa chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya. Sisi tunajua utaratibu ulikuwekwa wa maandalizi ya ulinzi kwa zoezi lile, lakini hapa wakaunda na kikosi chao cha magereza kikawa kinafanya hizi harassment. Ndio maana sisi tukawashtaki mahakamani. Lakini tumekwenda kila hatua kumekuwa na hayo. Wenzangu wengine wataongezea kidogo, lakini tumefika sasa hivi kubwa zaidi, kubwa zaidi la kwamba tume karibuni ilitoa nafasi, ilitoa matangazo ya watu waombe nafasi za usimamizi wa uchaguzi, lakini sisi tuna taarifa na tume wenyewe tumewaandikia na mpaka leo hawajatujibu. Tulikuwa na taarifa kwamba tayari wenyewe walishachagua wasimamizi wa uchaguzi kutoka miongoni mwa watu wa vikosi na walishawapangia vituo na watu wao wenyewe makada wao wanaowajua, na kwa hivyo wamepangiwa wale ili wapewe amri kwamba bwana we hapa mtangaze fulani, hapa mtangaze fulani, hapa mtangaze fulani, sio kwa kura zitakazopigwa. Na wenyewe na majimbo yao tunajua sisi jimbo gani na gani na gani ndio wanakusudia kufanya hivyo. Haya ni mambo ambayo yana mbali ya mengine ya wazi ya kutumia pesa nyingi kuwanunua baadhi ya viongozi wetu. Hayo tuyawache kwa sababu ikiwa mtu kanunuliwa maanake kanunulika, ni partly na yeye mwenyewe ana tatizo, ndio maana hatutaki kwenda huko, lakini tunasema part ya grand corruption, maana ufisadi ni huo, lakini ufisadi mkubwa ni abuse of office serious, iko clear kila pahala. Sasa tunaelekea huko, lakini ni kama vile uchaguzi zetu ni kwamba desperate, lazima watu washinde, na mbinu zote hizo zinatumika. Leo jana usiku tumepata kesi kule Pemba ambayo tulishaambiwa kwamba inakwenda kutokea jimbo la Kiwani ambako makamu wa pili anagombea. Katibu wetu wa jimbo kenda akakamatwa kwa tuhuma za dawa za kulevya, lakini mtu huyu ukiuliza pale mtaani hakujawahi kuwa na hata na fununu ya kwamba ama ni mwizi wa kuku au ana background ya uhalifu wa aina yote, lakini leo ghafla kakamatwa na dawa za kulevya, kenda akachukuliwa, tumeambiwa kapelekwa polisi Madungu sijui. Lakini sisi tunayajua na haya tumeambiwa kwamba yatakwenda, kuna wawakilishi wengine wagombea uwakilishi watakaofanyiwa hivi na wengine huku ndo tunakoelekea. Mengi mimi wenzangu labda mengine watayasema. Tunachosema kwa ujumla, kamishna, kwamba tunachokiona sasa hivi ni kwamba tumefika pahala ni kama busara peke yake iliyobakia ni kwamba hakuna lililokuwa halija, yani ni kama all the options Zetu sisi viongozi tulioyafanya yote, hakuna lililozaa matunda, lakini hawa wananchi wamefanyiwa kila aina ya uonevu, kila aina ya harassment, kila aina ya uhalifu. Sasa the only option iliyobakia ni kama vile tunamwambia mtu, ukitaka haki yako uende ukapigane, kwa sababu hakuna option nyingine, hakuna avenue nyingine iliyoachwa wazi. The only avenue iliyoachwa wazi ni hiyo. Na viongozi wenzetu hapa tumeona kwamba busara peke yake waliobakia nayo ni kwamba ni imani tu kwamba watu hawato react, kwa sababu na mambo mengine huwezi kuyafanya kama una wasiwasi watu wata react. Mfano mzuri mimi nakwambia kama hilo la Konde au hilo la Mtambo. Konde yani majeraha mabichi bado, unakwenda unafanya kitu kama tena mbunge yenyewe kafariki. Such some irresponsible people ulionao, na they didn't care. Kwa wao hatukuwahi kusikia hata kutolewa kauli ya kukemea tu, na huko ndo tunakokwenda ndio hivyo hivyo. Kila unachokijua cha kuvuruga amani, cha kufanya watu wapigane, kwa kufanya kutengeneza vurugu kinafanyika. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba wote ikiwemo na polisi wao wanasubiri, wanatazama midomo, hasa yetu sisi. Ukisema huyu anachochea kuvunjika kwa amani.